Zanzibar leo zoezi la upimaji wa saratani ya matiti na shingo ya kizazi kwa wanawake pamoja na upimaji wa tezi dume kwa wanaume limefanyika. Na wananchi wametakiwa kuwa na utaratibu wa kupima afya hususan hayo magonjwa mara kwa mara, sio tu unakaa tu.
Kabisa. Na mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiatives Foundation Wanu Hafidh amebainisha hayo wakati akizungumza katika kambi ya upimaji afya bure iliyofanyika Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Makrina Siovelo alikuwepo Zanzibar na taarifa hii hapa amekuja nayo.
Kwa mujibu wa taasisi ya saratani ya Ocean Road inasema takriban wagonjwa wapya 40,000 wa saratani hugundulika, huku wanaofariki dunia wakiwa 27,000. Asilimia 80 ya wagonjwa wa saratani kutoka visiwani Zanzibar ambao hufika Ocean Road kwa matibabu, wengi hufika katika hatua ya 4 wakiwa wamechelewa na kuwa ngumu kupona. Visiwani Zanzibar, saratani ni moja ya magonjwa ambayo ni tatizo kubwa, huku saratani ya tezi dume na saratani ya shingo ya kizazi zikiathiri wananchi wengi. Licha ya tezi dume kuwa ni moja ya saratani inayoongoza, lakini wanaume wanaogopa kwenda kupima kwa kuhofia aina ya kipimo chenyewe, jambo ambalo linamfanya waziri wa afya visiwani humo kuwatoa woga.
Wengi zamani ukiambia mwanamume upime tezi dume anakirihika, kwa sababu njia ilikuwa ikitumika ilikuwa kidogo inakirihisha kwa wanaume, unasikia. Lakini kwa sasa njia ile haitumiki tena. Sasa hivi kuna njia salama ambayo haitoi karaha yoyote ile.
Ongezeko hili la magonjwa ya saratani linafanya taasisi ya Mwanamke Initiatives Foundation kujitokeza na kuweka kambi ya siku 2 ya upimaji wa afya bure kwa magonjwa ya saratani ya matiti, shingo ya kizazi na tezi dume katika eneo la Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja, wakishirikiana na hospitali ya Aga Khan na Wizara ya Afya.
Kupata elimu ni jambo moja, lakini jambo la muhimu sana ni kupima ili kujua afya yako. Nasisitiza tena hasa kina mama, kwa sababu mara nyingi sana sisi ndo waathirika wakubwa wa haya maradhi. Inawezekana umeanza kupata dalili za mapema, hujui kama ndio dalili zenyewe. Moja ya dalili ninavyojua ni kwamba wakina mama tukipata zile siku zetu tunakuwa tunatoka damu sana. Sasa tuna mtindo wa kuambizana mke mwenza kanroga. Hapana, hujarogwa, inawezekana ni maradhi tayari yameanza kukufika. Kwa hiyo leo naomba msikose chansi hii ya kuangalia afya yenu ili kujijua mapema.
Hii ni moja ya kliniki ambayo inatembea, ambayo iko katika visiwa hivi hapa vya Zanzibar, katika eneo hili hapa la Tunguu katika mkoa wa Kusini Unguja, na ni maalum kabisa kwa ajili ya kufanya upimaji wa saratani ya maziwa, saratani ya kizazi, lakini pia wako wanaume ambao pia wanafanyiwa vipimo vya saratani ya tezi dume.
Hilo ninashauri kwamba waje kwa wingi, kwa sababu tulivyozoea, tunavyosikia zamani, kipimo cha tezi dume kwa wanaume kidogo ni kama hali ya kukashifika kidogo. Kwa hiyo watu wengi tunaogopa hivyo, lakini kutokana kwa madaktari wametutolea uwazi kabisa kwamba hakuna njia zile za kizamani, njia za sasa za kupimwa, kutolewa damu tu. Kwa hiyo nawashauri kwamba kina baba wenzangu tuje kwa wingi, tuje kupima kipimo hicho cha tezi dume.
Mimi nimekuja kucheki kansa ya matiti na kansa ya uzazi.
Okay, na huduma zao umezionaje?
Huduma zao ni nzuri sana, ziko vizuri sana, tunashukuru Mungu mpaka hapo.
Lakini kwa nini ni muhimu kufanya vipimo vya mara kwa mara kwa magonjwa ya saratani?
Kama tunavyojua, saratani ni ugonjwa ambao ni hatari sana kwa binadamu, na tunajua kwamba saratani ikigundulika mapema inaweza ikatibika, lakini ukichelewa waga matokeo yake sio mazuri sana. Na saratani kawaida waga inakuwa haina dalili ikiwa inaanza. Inakuwa haina dalili, kwa hiyo ndo maana tunafanyaga hii screening au kucheki watu mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba hata kama tunapata wale wenye dalili anatibiwa mapema na anapona, na pia hii inatusaidia hata kupunguza lile ongezeko la watu wanaofariki kutokana na saratani.
Wataalamu wa afya na baadhi ya wanajamii wanasema elimu zaidi kuhusu upimaji wa saratani mara kwa mara unahitajika, na hata kambi za upimaji bure kwa wananchi wa hali ya chini ni muhimu, kwani wengi hushindwa kumudu gharama pindi wanapoenda katika hospitali ama vituo vya afya. Makrina Siovelwa, Kasra Kikeke, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.